Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakati mwingine usijisikie vibaya kuja church umesuka minyosho. Vitu vikigoma, gonga minyosho njoo. Imeshindikana kabisa, nyoa kipara njoo. Yaani hakuna shida kwa sababu zitaota zingine. Haleluya. Moja ya maeneo yanayoharibu sana future za watu ni pamoja na makanisa. Kwa sababu kuna watu wanafikiri kanisani ndio sehemu ya kuja kuonyeshana uwezo. Kuonekana wewe una connection za kazi, una kipato kizuri, unakuja utachoka. Una kipato njoo tu, kama una nguo ya njano juu chini pink, fululiza. Bwana atakapofanya njia, vitu viko tu. Maviwanda bado yananunua pamba kutengeneza nguo mpya. Usibabaishwe hii sasa hizi kutaka kushindana. Unashindana na watu vipi una kazi? Yaani mimi nikionaga mtu yupo yupo tu napataga wakati mgumu. Yaani mimi mwenyewe mchungaji, fikiria, ninamishi mchungaji. Huyu mama mchungaji mnaona amerudi hapa wiki. Shambani huko anapambana, anambia baby nenda ukavune, mimi niko hapa napambana na kazi ya Mungu. Sasa hapa nitafanya, nenda tu. Wewe ukiwa eneo la tukio, idea zinakuja hapo, nenda kwanza. Nenda. Utakomalia huko huko. Wewe unaogopa kazi mwanangu? Alafu nataka Mungu afanye, tutakutia moyo. Ndio maana leo kuna washirika walikuwaga kwa manabii na mitume, wameondoka saizi, wako hapa tunapiga injili iliyonyoka.